The scripture is Romans chapter 8, verses 12 to 16, which reads, So then, brethren, we are under obligation not to the flesh, to live according to the flesh.
Maandiko yetu ni katika Warumi 8:12 mpaka 16 ambayo inasema, basi kama ni hivyo ndugu, tu wadeni, si wa mwili tuishi kwa mambo ya mwili.
For if you are living according to the flesh, you must die.
Kwa maana tukiishi kwa kufuata mambo ya mwili mwataka kufa, bali kama mkiyaua matendo ya mwili kwa Roho mtaishi.
But if by the Spirit you are putting to death the deeds of the body, you will live. For all who are being led by the Spirit of God, these are sons of God.
Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu.
For you have not received a spirit of slavery leading to fear again, but you have received a spirit of adoption as sons, by which we cry out, Abba, Father.
Kwa kuwa hamkupokea tena roho ya utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twalia Aba, yani Baba.
The Spirit himself testifies with our spirit that we are children of God.
Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu.
Dear brothers and sisters in Christ, GCN TV viewers and Manmin TV viewers,
Ndugu zangu na dada zangu katika Kristo na watazamaji wetu kwenye GCN TV na Manmin TV,
let me tell you about my experience of having heard the voice by the inspiration.
acha niwaeleze kuhusu ujuzi wangu kutokana na habari za kuisikia sauti ya himizo la Roho Mtakatifu.
Quite a few times, God let me know what would happen in the future, as John 16 verse 13 says, He will disclose to you what is to come.
Kwa mara kadhaa Mungu amenisaidia nikapata kujua mambo yatakayokuja kuwa baadaye. Yohana 16:13 nasema, naye Roho Mtakatifu atawafunulia mambo ambayo hayana budi kuja.
In 1987, He let me know about the June 29 declaration,
1987 Mungu alinibariki nikajua kuhusu declaration moja ilifanywa June 29.
which was a big turning point in Korean democracy.
Na hii ilileta mageuzi ama mageuko makubwa katika demokrasia ya taifa la Korea.
In those days, South Korea was under dictatorship.
Zamani hizo South Korea ilikuwa inatawaliwa na udikteta.
And so nobody expected the June 29th declaration would be issued.
Kwa hivyo hakuna mtu angetarajia kwamba June 29 kutakuwa na tangazo kama hilo.
The prime minister didn't know that.
Waziri mkuu hakuwa na habari, rais mwenyewe hakuwa na habari hizo.
The president didn't know that either. So the prophecy about the June 29 declaration came to me when I was leading a revival meeting in a Pentecostal church.
Kwa hivyo unabii ambao ulikuja kutokelezea kuhusu declaration ya June 29 ulifanyika, nilipata ufunuo nikiwa kwenye kanisa la Pentecostal.
So he let me know, and I had it not, I mean, had it on Sunday's weekly bulletin.
Na Mungu alinibariki nikajua na akaniambia niandike kwenye bulletin ya kanisa Jumapili.
You can find and see the Sunday's weekly bulletin anytime.
Na unaweza kuja kanisani uangalie bulletin za kanisa za miaka yote na utaipata hiyo ya wakati ule.
What's the date of it? Let me see the weekly bulletin.
Ilikuwa ni siku gani tuone? Nionyeshe bulletin hiyo wakati.
June 21st. The announcement was made June 29th.
1987 June 21. Ndiyo nilitangaza kwenye gazeti ama bulletin ya kanisa.
So a week ago, okay? Look at the screen.
Ilikuwa ni wiki moja kabla declaration.
That's the ad section of the Sunday weekly bulletin.
Maandishi yale ndiyo hayo sasa yamechorwa mstari pale chini.
At the bottom it says, Min, Gay, Yak, Se, Day, Gay, Chong, Mo, Ro, Hu, De. Well, these are the acronyms of the important words.
Haya ni majina maneno mafupi mafupi ya maana yenyewe, na ujue Mungu ni mkamilifu.
How accurate God is. Autocracy is collapsing.
Yaani udikteta unakwisha, katiba inageuzwa, itakuwa na demokrasia na rais atachaguliwa kwa namna ya referendum.
The Constitution is being revised, turning into democracy. The president is elected by referendum. God let me know how it would proceed through inspiration and urged me to put it in the church weekly bulletin.
Mungu alifanya nikajua mambo yote atakuwa aje kwa himizo lile, na akanihimiza tena niandike kwenye gazeti la kanisa, na hilo jambo lilikuja kufanyika tu baada ya mimi kulitangaza kwenye bulletin ya kanisa kama vile Roho Mtakatifu aliniongoza.
And the actual event took place soon after we put it in the weekly bulletin as the Holy Spirit let me know. Also, at other time, God let me know the exact amount of offerings that would be given the following Sunday.
Wakati mwingine pia kuna wakati Mungu alinionyesha idadi ya sadaka itakayotolewa Jumapili ijayo.
In the late 1980s, God told me the offering next week will be 36,000.
Miaka 1980s nilikuwa Mungu ananiambia pia, kama mfano Jumapili moja akaniambia kutakuwa na sadaka ya 36,000.
Those days, the amount of weekly offering is about 7,000.
Na ni wakati ambao sadaka zetu zilikuwa ni 7,000.
Then he told me,
Mungu akaniambia
36,000?
sadaka itatoka ikiwa 36,000.
So, more than 7 times than usual.
Na hiyo ni zaidi ya mara saba ya sadaka za kawaida, na ni sadaka kubwa sana ile.
That's enormous. The next Sunday comes, and then when I counted the offering, the total was 33,000, not 36,000.
Jumapili hiyo sasa iliyofuata nikahesabu sadaka zote ikakuwa ni 33,000, haikukuwa 36,000.
Strange. God told me it would be 36,000.
Kwa nini ikawa 33 na Mungu alisema 36?
But why is it 33,000?
Tofauti hii inatokea wapi?
Later on, I figured out that there was a person who made a vowed offering to 3,000.
Baadaye ndio nikakuja kuona, kuna mtu alikuwa ametoa sadaka yake, alikuwa ameyapia kitambo.
So look, God even knows this. So finally, the total was 36,000, exactly as God told me.
Mungu anajua hata mtu akiwa ametoa sadaka ya kiapo. Na hivi kweli hiyo sadaka siku hiyo ilikuwa ni 36,000, lakini sadaka yenyewe ikakuwa ni 33.
He sometimes let me know in advance that some important persons will register in the church.
Wakati mwingine Mungu alinijalia kujua kuhusu mtu fulani maalum ambaye atakuja kuwa mshirika wetu.
The contents revealed to me by those voices have been fulfilled exactly, and so I could proclaim it on the altar or tell the workers around me.
Mambo kama hayo nilikuwa nafunuliwa kwa sauti za himizo hivi na imetimia kikamilifu, na ndio sababu nilikuwa natangaza kwenye madhabahu ama kuambia wafanyikazi walio karibu nami.
Dear brothers and sisters in Christ, we've learned about the methods of communicating with the Holy Spirit.
Ndugu zanguni, tumesoma mengi kuhusu namna ya kuwasiliana na Roho Mtakatifu.
I explained how the Holy Spirit's voice is heard and what it is to be urged, guided by the Holy Spirit.
Nilieleza jinsi ya kusikia sauti ya Roho Mtakatifu na kuhimizwa na kuongozwa naye Roho Mtakatifu.
If we repent and accept Jesus Christ as our personal Savior, God gives us the gift of the Holy Spirit.
Tukitubu na tumpokee, tumwamini Bwana wetu Yesu Kristo kuwa Mwokozi wetu, Mungu anatupea karama ya Roho Mtakatifu.
Therefore, everyone who has received the Holy Spirit should be able to hear the voice of the Holy Spirit.
Kwa hivyo kila mmoja ambaye amepokea Roho Mtakatifu anafaa isikie sauti yake Roho Mtakatifu, lakini sio wote ambao wamepata Roho Mtakatifu ambao kwa kweli huisikia sauti yake ama kupata mwongozo wake Roho Mtakatifu.
But in fact, not all those who have received the Holy Spirit do exactly hear the voice or receive the guidance of the Holy Spirit. Even though the Holy Spirit speaks to them, they cannot hear it if they are not ready.
Hata kama Roho Mtakatifu atasema nao, yule mtu hatasikia ile sauti kwa sababu yeye bado hayuko tayari.
Then what should we have to do to hear the voice and receive the guidance of the Holy Spirit?
Sasa tutafanya aje ndio kwamba tuweze kuisikia sauti na kupata mwongozo wa Roho Mtakatifu vizuri?
We have to cultivate our heart with the truth.
Cha kufanya ni tukuze mioyo yetu kuwa katika kweli.
God is the truth itself.
Mungu ni kweli yenyewe.
In John 14:17, Jesus says the Holy Spirit is the Spirit of truth.
Yohana 14 mstari wa 17 inasema, Yesu alisema Roho Mtakatifu ni Roho wa kweli.
The Holy Spirit is the Spirit of truth, and He can work only through the truth.
Roho Mtakatifu ni Roho wa kweli na anafanya kazi tu katika kweli.
For this reason, we can hear the voice of the Holy Spirit as much as the measure of truth we have in our heart.
Sababu hiyo tutasikia sauti ya Roho Mtakatifu kulingana kiwango ama ya kiwango cha ukweli tulio nao moyoni.
In other words, we can hear the Holy Spirit's voice to the extent that our spiritual faith grows up by cultivating our hearts with the truth, or according to the measure of truth in your heart.
Kusema tutasikia sauti ya Roho Mtakatifu kulingana na jinsi ambayo tumekuza imani yetu ya Roho. Tunaikuza kwa kukuza kweli moyoni mwetu, kulingana kipimo cha kweli iliyo moyoni mwako.
In other words, as much as the measure cultivated in you, you can hear the voice of the Holy Spirit.
Yaani kulingana kipimo ambacho umekuza cha ukweli ndani yako, utasikia sauti ya Roho Mtakatifu.
Let's say, if you have cultivated 50% out of 100%, you can hear the voice as much as 50%.
Tuseme kama umekuza 50% ya ukweli kati ya 100, utasikia sauti ya Roho Mtakatifu iliyo 50%.
Likewise, 70% cultivated, then you can hear 70%.
Vivyo sasa, kama ni 70% utasikia vivyo hivyo 70%.
10% cultivated, then only 10% you can hear.
Kama umekuza 10, utasikia sauti ya 10.
Everyone can hear the voice of the Holy Spirit.
Kila mmoja atasikia sauti ya Roho Mtakatifu, ndiyo, lakini inalingana kiasi.
However, if you have cultivated only 20%, 80% of the voice of the Holy Spirit will be blocked by your sin, the fleshly voice,
Kama umekuza 20%, utasikia tu ni 20, lakini 80 nyingine imezuiliwa na mawazo yako na dhambi zako.
making it look like the voice of the Holy Spirit. Okay?
Sasa mawazo yako yanaweza kuwa ni kama ndiyo inajifanya Roho Mtakatifu na sio.
So you follow your fleshly voice. You follow your knowledge. Rather, the voice of the Holy Spirit is ignored, okay?
Utakuwa unafuata akili yako na mawazo yako.
Because it is weak and it can work only 20%.
Unakuwa unapuuza iliyo ya Roho Mtakatifu juu umeiziba kwa 80%, unasikia sauti ya Roho tu 20%.
However, if you have cultivated 70% or 80%, the truth in you controls your fleshly voice, and so you can hear the voice of the Holy Spirit clearly.
Lakini kama umekuza 70% ama 80% ya ukweli ndani yako, kweli nyingi ndio inamiliki maisha yako, kwa hivyo utasikia sauti ya Roho Mtakatifu vizuri.
The faith of spirit, in other words, the fourth level of faith or higher, is achieved by having cast away all untruths in our heart.
Imani iliyo Roho, ngazi ya nne ya imani ama juu zaidi, ndio inamaanisha umeondoa maovu yote kwenye moyo wako, na pale moyo wako unatengenezwa kuwa katika kweli kamili, na kwa hivyo unaweza ukasikia sauti ya Roho Mtakatifu vizuri.
Our heart then is cultivated with the truth completely. So we are able to hear the Holy Spirit's voice clearly. Of course, some new believers who are in the first or second level of faith hear the Holy Spirit's voice clearly.
Na ujue kuna watu wengine wameokoka juzi juzi, wako kwenye ngazi ya kwanza na ya pili ya imani, na wanasikia sauti ya Roho vizuri.
Even though their measure of faith is low, they can hear the voice when they are full of the Holy Spirit.
Na hata kama kiwango cha imani ni kidogo, wanasikia sauti ya Roho Mtakatifu juu wamejazwa Roho Mtakatifu.
Well, even a novice believer can become full of the Holy Spirit.
Hata ameokoka juzi, akijazwa Roho Mtakatifu atasikia sauti ile.
Then he goes all kinds of services and meetings. He always longs for his services.
Ameshiriki ibada zote, maombi yote, mikutano yote ameishiriki, atasikia sauti ya Roho Mtakatifu.
And he can hear the voice of the Holy Spirit, even though he is in the first or second level of faith.
Na hata kama ako kwenye ngazi ya kwanza na ya pili ya imani, na akienda kuomba atakuwa anapata majibu yake kwa haraka.
And when he prays, he can easily receive answer. Okay? Like the way the fourth level or fifth level of man can receive the answer.
Unaona? Kama mtu wa ngazi ya 4, kama mtu wa ngazi ya 5, huyu mdogo pia anaweza akapata jibu lake akijazwa Roho Mtakatifu.
Pretty much, you've experienced such things when you were full of the Holy Spirit, when you were healed, or when you felt the first love of God, when you
Ninyi mshapatana na mambo kama hayo. Ukishajazwa Roho Mtakatifu, basi kumbuka ulipopona, kumbuka uliposikia upendo wa Mungu mara ya kwanza, kumbuka ulipofeel upendo wa Bwana mara ya kwanza ilikuwa namna gani.
felt the first love for God. When will service be held? You earnestly waited for every service.
Unaanza kuuliza ibada itakuwa siku gani?
You felt each sermon was too short.
Ulikuwa unangoja siku ya ibada sana.
You wanted to listen more, praise more, pray more.
Mahubiri ulikuwa unasikia ni kama yamekuwa mafupi. Ulitaka kusikia mahubiri zaidi, usifu zaidi, uombe zaidi.
Wherever services were held, you were there.
Ibada ikifanyika popote ulikuwa unafuatana nazo.
In those days, you received the answer easily and quickly, and you heard the voice of the Holy Spirit clearly.
Siku hizo kumbuka, ulikuwa unajibiwa haraka tena kwa rahisi, juu ulikuwa unasikia sauti ya Roho Mtakatifu vizuri.
Even though their measure of faith is low, they can hear the voice when they are full of the Holy Spirit.
Hata mtu anaweza kuwa imani yake ni kidogo, akijazwa Roho Mtakatifu atasikia sauti ile.
But in these cases, they will not be able to hear clearly if they lose the fullness of the Spirit.
Lakini katika hali hii hataweza kuisikia vizuri vile ikifikia amepungukiwa.
Because they didn't go into the Spirit.
Unaona? Sababu hajatimiza imani ngazi ya Roho, anaweza apate shida ama mashaka, anapungukiwa na ujazo ule, anarudia kwenye kawaida yake ile, hatasikia ile sauti tena, hatapata majibu yake tena.
At some point, or when trouble comes, they are going to lose their grace. Then they go back to the first or second level of faith. Then they cannot hear the voice and cannot receive the answer like before. However, a man of spirit is not so.
Lakini mtu aliye wa Roho, imani ya Roho, akishafika kule habadilikangi, yeye hananga hila.
Once a person goes into spirit, there is no change in it. There is no cunning in it. That's why a man of spirit cannot lose the fullness.
Ndio maana mtu wa Roho hapungukiangwi na Roho Mtakatifu.
And so, a man of spirit can be guided by the voice of the Holy Spirit all the time and receive the fullness of always.
Mtu wa Roho anaongozwa na sauti ya Roho Mtakatifu kila wakati na anazidi kujazwa tu, maombi yake yanazidi kuwa na bidii.
Pray fervently. Then he will be full pretty soon.
Kwa hivyo kujazwa kwake ni kama kawaida.
They can continually hear the voice only when they keep on cultivating their heart with the truth and their spiritual faith increases.
Mtu kama huyo anaweza akasikia sauti ya Roho Mtakatifu na kuendelea kuisikia kama atakuza kweli zaidi kwenye moyo wake na aongeze imani ya Roho.
They can hear the voice more clearly and more deeply to the extent that they cultivate their heart with the truth.
Atasikia sauti ile kwa usafi zaidi na kwa undani zaidi kama anaongeza kweli katika moyo wake.
On the other hand, even though we have accepted the Lord and received the Holy Spirit, we cannot hear the voice of the Holy Spirit if we don't cultivate our heart with the truth.
Lakini upande mwingine, hata kama ameokoka na amepewa Roho Mtakatifu, hatasikia sauti ya Roho Mtakatifu juu hakuzi kweli moyoni mwake.
Therefore, to be able to hear the Holy Spirit's voice and to hear it more clearly, we have to cast away all untruths from our heart.
Na kama unataka kuisikia sauti ya Roho Mtakatifu vizuri zaidi, ondoa maovu yote moyoni mwako, alafu uanze kujaza moyo wako kwa mambo yaliyo ya kweli, ndio uweze kuongozwa na Roho Mtakatifu na uweze kupata majibu kwa rahisi na kwa haraka.
Then we have to fill our heart with the truth. Then you can be guided by the Holy Spirit. And so you can receive answer easily and quickly.
Once you listen to a sermon, you should make it your spiritual bread.
Ukisikiliza mafundisho fulani, nafaa ufanye mkate wa uzima ndani yake, yaani moyoni mwako ule ujumbe urudie tena na tena, ukue kwenye tabia yako, utajazwa.
In your heart, make it your spiritual bread. Then you can pass it through when a trouble comes. Just memorize it in your head. It goes away as time goes by.
Kuna tofauti ya kusema kumemorize maneno ya Mungu kwenye akili yako na kuyaweka moyoni mwako. Kuna tofauti.
When leading your Christian life, you do it by your heart, not by your head.
Ukiishi maisha ya Ukristo, unafaa uishi kwa moyo, sio kwa akili.
Each year, the Bible verses competition is held in our church.
Kila mwaka vifungu vya Biblia ambavyo tunafanyanga, unasikia kunakuwa na memory verse contest.
Many people are good at memorizing Bible verses, and we have a winner in the competition each year.
Kuna watu wengi ambao wanawezanga ile.
And suppose the winner compete with me.
Kila mwaka tunakuwa na competition ile.
I cannot memorize the exact chapter and verse of a particular scripture.
Mwisho ningependa yule mtu tushindane na yeye, lakini mimi sijui ni kitabu gani, chapter gani ya kweli ile, sijui ni andiko gani gani ile exactly kwenye Biblia.
Also, I cannot memorize the scriptures exactly as written in the Bible. Those who prepare for the competition can do it well, yet I can't.
Anaweza akanishinda juu ameenda akajitayarisha, anakumbuka vizuri. Mimi sikumbukangi vizuri, unaelewa?
Okay? They can do much better than I do.
Anaweza akafanya vizuri zaidi yangu, amesoma mara nyingi, amejikumbusha mara nyingi.
But does that mean
Lakini hiyo je, kusema ameshinda contest ile, amenizidi nini?
that they are better than me? There will be one. Well, there would have been none.
Unajua
Not a single one.
hakuna mtu atashindana mimi kuhusu maandiko na mwongozo wa Roho Mtakatifu, juu hawezi akaongozwa vizuri zaidi yangu.
Would they be guided by the Holy Spirit clearer than me? Let's say someone consults me.
Tuseme mtu amekuja mashauri kwangu jibu linatokaga mara moja tu, iwe ni Agano la Kale, Agano Jipya, maandiko yako tayari.
It doesn't take even a few seconds. The answer comes out right away. Whether the Old Testament or New Testament, it comes right out of it. And that's not just that.
Na sio hivyo tu, kulingana na hali yake ile, maandiko itakuwa inatokea huku na kule, juu haiko kwenye akili yangu.
Relating references are coming along with it. It's because it was not memorized in my head, but cultivated in my heart. All the 66 books are cultivated in my heart.
Nimeweka maandiko yote, nimeweka moyoni mwangu. Vitabu vyote 66 vya Biblia, Agano la Kale, Agano Jipya, nimeandika moyoni mwangu.
That's why I don't feel frustrated even though I don't memorize verses.
Ndio maana huwa sina wasiwasi hata kama sijui ni kifungu gani na chapter gani, kitabu gani.
The Holy Spirit works in the 66 books of the Bible which are cultivated in me.
Roho Mtakatifu fanya kazi kwa vitabu vyote ambazo nimekuza moyoni mwangu, na nafanya kazi kama navyopenda juu maneno yote yako ndani katika moyo tayari.
The Holy Spirit can work as He pleases. This is the way it should be.
Na inafaa iwe hivyo.
Our district leaders, sub-district leaders, cell leaders, this should be the way to do when you care for souls.
Ninyi viongozi wa mashirika na viongozi wa huduma mbalimbali, inafaa mtumike hivyo. Ukienda kuongoza nafsi washirika wako, inafaa iwe hivyo.
You're going to be the best leaders in this way, okay?
Unafaa uwe kiongozi mzuri kwa namna kama hiyo.
That's why you have to fill your heart with the truth.
Ni vizuri basi ukajaza moyo wako kwa kweli ile.
You have to do the two things at the same time, casting away untruth and filling our heart with the truth.
Mambo mawili ufanye, ondoa yasiyo ya kweli moyoni, ujaze kweli moyoni.
If you cast off untruth, you will be filled with the truth.
Ukiondoa maovu moyoni, utajaza kweli ile.
And as you fill the truth, untruth is driven out.
Ukiendelea kujaza kweli moyoni, isiyo kweli itaondolewa moyoni.
You are eating food now. Then soon after, the things you ate before is going to be discharged.
Alafu ni kama vile chakula tumboni, ukila inaingia tumboni, ukila tena inasukuma ile ingine.
If you don't eat it, the things you ate are still there.
Usipokula iliyo tumboni itabaki kule, itatolewa na nini?
And when you eat, do not eat too much or too fast.
Ukila usikule zaidi.
Otherwise, sometimes it goes up.
Unaona, usile haraka sana, juu unaweza ukajipata unatapika.
And so you have to eat it in a moderate way.
Kula kwa kiasi, kula kwa kiasi na nini?
Okay? It is the same way when you eat the Word of God.
Unaona? Vivyo hata maneno ya Mungu ukiyashika ni vile, usiende zaidi, utakuwa na hardship, utapitia magumu, utaona kwamba haieleweki.
Just eating too much can cause you to feel hard and digesting. Okay? You can feel like that.
Elewa, kama chakula vile neno.
But to fill our heart with the truth here does not mean that we store the knowledge of the truth in our head.
Kujaza moyo wetu kwa kweli hii hapa haimaanishi ni kujaza mambo kwenye akili yako.
It is to actually cultivate our heart with truth.
Hapana, ni kuitembeza kwenye moyo wako kulingana na kweli.
For example, Jesus said in Luke 6, verse 27, "But I say to you who hear, love your enemies, do good to those who hate you."
Kama vile Yesu alisema Luka 6:27, lakini nawaambia ninyi mnaosikia, wapendeni adui zenu, watendeni mema wale ambao wanawachukia ninyi.
Do good to those who hate you.
Watendeni mema wanaowachukia ninyi.
It's hard to forgive, but God said, do good to those who hate you.
Ni vigumu sana kusamehe, lakini Mungu anasema watendee mema wanaokuchukia.
This is the word of God.
Ni neno la Mungu.
Then, children of God should obey their Father God's word and cultivate it into their hearts, right?
Na pale ninyi watoto wa Mungu mnajua inafaa mtii neno la baba yenu Mungu, mulitengeneze kuwa tabia moyoni mwenu.
However, somebody says, without cultivating it, "Senior Pastor, I have been faithful, but I haven't received any blessing."
Lakini kuna mtu atakuja aseme ati hajakuza neno moyoni, akuja niambie nimekuwa mwaminifu lakini naona sijabarikiwa ile.
Are you really so? No. You didn't live by the word of God.
Unaamini hiyo kweli? Haujaishi maneno ya Mungu uliweka kwenye akili yako.
Most of you have heard and know this verse very well.
Watu wengi mmesikia kifungu hiki cha Biblia mnakijua sana, lakini kukijua kwenye akili yako haimaanishi umekitembeza moyoni mwako kikakuwa ni tabia.
Many of you even memorized it. But just having the knowledge in hand does not mean that we have cultivated in our heart. We can say this word of truth is cultivated in our heart only when we actually love our enemies.
Tunaweza tukasema neno la kweli liko moyoni wakati utajipata umetembeza neno moyoni ukapenda yule adui.
No matter how well you memorize the verse, does not mean that you can do good to those who hate you.
Hata ujue vifungu ngapi vya Biblia kwenye akili, kujua sio kutenda.
If that's possible, there is no reason to struggle against sin to the point of shedding blood.
Na ingeliwezekana basi hakuna haja kupigana vita vya dhambi.
All you have to do is read the Bible over and over again to make your knowledge.
Ungefanyaje? Ni kusoma Biblia na kuiona tena na tena, na basi unashinda na inakuwa imeshaingia moyoni.
Then it can be cultivated in you, right? But just reading the Bible 100 times blindly does not mean anything.
Kusoma Biblia kwenyewe maneno maneno hivi kupitia juu haimaanishi chochote.
Now, I want you to check whether you have cultivated this truth in your heart.
Nataka uangalie, pima moyo wako sasa uone kama umekuza kweli hiyo nimesema kwenye moyo wako.
Suppose somebody bumps into you on the streets and just walks away.
Hivi mkagongana na mtu barabarani na yeye aondoke tu aende asemi kitu, Watu tofauti watasema tofauti.
Then there will be different responses. Some will understand, thinking, certainly he must have lost his balance, or he must be in a hurry, and they don't have any discomfort.
Mmoja ataelewa, ai, karibu huyo jamaa aanguke. Mwingine aseme, inaonekana kona haraka sana na hautasikia vibaya.
Furthermore, they might even worry about the other person, thinking, I hope it didn't hurt.
Na kuna mwingine atakuwa na wasiwasi kusema, tumegongana, sijui kama ameumia.
Or some others will get irritated the moment that the person bumps into them.
Kuna mwingine anachukizwa juu amegongana yule mtu, anaanza kusema huyu mtu ni mpuzi, anaenda hivi na hata hajasema sorry.
And they think, he's so careless. How can it just go away without even saying excuse me? Well, wasn't it reported in the news? A person killed someone who was talking on the phone booth because he kept on waiting so long outside.
Na si hata kwenye magazeti mshasikia habari, mtu aliua mwingine juu ya kukaa sana kwenye sanduku ya simu, ati umetuchelewesha niyo simu yako, akamtandika yule mwenye alikuwa ameongea kwa muda mrefu kwa simu na akamuua.
What a hot-tempered man. There is no reason to get angry for that.
Hakuna sababu ya kukasirika.
These thoughts that come up in that moment cannot be made up.
Mawazo kama hayo yanayoruka tu juu hivi haitokangi ati haikukua, hapana, inaonyesha kilicho moyoni mwako.
So you can see your heart through these situations. Anger rises up in a moment, and the person cannot control himself at the moment if he is full of anger.
Hasira haichemkangi tu mara moja, hapana. Ni mtu ambaye ameshindwa kujizuia kitu kinakuaga moyoni mwake.
Suppose I am here,
Unaona, nikiwa hapa na kuna mtu ako karibu na mimi na ni mtu wa hasira ako mbele zangu, anaweza kaa ni kama hajakwazika, hajakasirika, lakini hiyo ikiendelea atashindwa kujizuia.
and then that kind of a person is in front of me. He might pretend that he is not hot-tempered. However, the moment his anger rises up, he cannot control himself. His mind is revealed.
Tabia yake itaonekana wazi tu na hasira zake.
Those who have cultivated the truth telling us to love our enemies will have only peaceful and good thoughts in above situations.
Watu ambao wamekuza kweli, ameambiwa pende adui, atabaki na mawazo ya amani, mawazo mema katika hali kama hiyo ya adui.
If you have no evil in you, you can keep the law of God and the law of the world as well.
Lakini ukiwa na uovu moyoni, ukiwa na uzuri moyoni, utashika sheria ya Mungu na sheria ya dunia vizuri.
This kind of person is not surprised when someone tries to surprise him. Okay?
Hata ushtuliwe na nani, huwezi ukashtuka.
Even thunder or lightning cannot surprise him because there is no evil in him.
Hata kama ni radi na ngurumo hazitakushtua. Juu ubaya hauko moyoni, uko na amani.
He didn't commit sin. He didn't violate any law of God and any law of the world.
Haujatenda dhambi, haujavunja sheria yote ya Mungu, haujavunja sheria ya nchi vyovyote.
And so, no reason to be surprised, right?
Kwa hivyo hautakuwa na shtuka shtuka hivi juu hauna makosa.
It is because they are full of forgiving and understanding.
Sababu uko na moyo wa amani ulio na msamaha na kuelewa katika hali yoyote.
In any situation, they are full of peace and good thoughts and understanding and forgiveness.
Mtu kama huyo anakuaga na mawazo mema na amani, anaelewa, anasamehe sana.
On the other hand, those who have not cultivated truth, telling us to love our enemies, will have anger or hatred,
Lakini upande mwingine, watu ambao hawajakuza kweli moyoni mwao, akiambiwa pende adui, atakuza hasira na chuki.
which is the opposite of love.
Na hiyo ni kinyume na upendo.
If you shake in a bucket full of dirty water, the dirty water will spill.
Ukakuwa na bakuli ama ndoo ya maji machafu.
Likewise, the contents in your heart will come out.
Ha? Maji machafu najua hali yake tu ni kama vile moyo wako ukiwa na uchafu ni vile.
Here is a bucket of dirty water. Just leave it there.
Tupatie ndoo ya maji chafu hapa hivi na uiache tu itulie, hapa juu itakaa ni kama safi, lakini kule chini ndio mambo yamelala.
Then the upper part of the water looks clean. However, the bottom part is full of dirty things. Now shake it a little bit.
Ikoroge kidogo tu utaona uchafu wote utakuja juu, itaonekana tena.
Then whole water will be dirty. A person who didn't cast off anger, hatred, and evil is just like that.
Mtu ambaye hajaondoa hasira moyoni na chuki na uovu ni mtu kama huyo.
When he faces a situation that he cannot bear, the anger in him rises up.
Akipata hali fulani ambayo inamkoroga hawezi akavumilia, tabia inatoka moyoni chini na ruka juu, mnaiona wazi.
However, for a person who cast off in his anger, there is nothing coming out of him because there is no such a thing in his heart.
Lakini kwa mtu ambaye ameshaondoa hasira moyoni, hakuna kitu atakorogwa aje hasira itatoka ndani yake, juu hakuna kitu kama hiyo moyoni.
Shake clean water, still clean.
We, enda ukoroge maji safi, ni safi tu.
Do the same with the sweet water, it's still clean.
Chukua maji yote safi, koroga, ni safi tu.
There are people among you who have too much evil in their heart, saying, "Senior pastor, I'm getting tired.
Kuna watu kati yenu ambao wako na ubaya mwingi.
No matter how much evil I cast off, it's still there.
Unasikia mtu anakuja niambia, mchungaji, mimi nachoka, nimejaribu kupambana na maovu, hayatoki, yanabaki tu vile vile.
It is there. It's still there." Then do an experiment at home.
Enda ufanye experiment nyumbani, enda ufanye mazoezi fulani, weka maji machafu kwenye maji masafi kwenye maji machafu uone itabakia hivi.
Do an experiment. Now pour a little dirty water into clean water and then shake it. Then leave it. It becomes clean. Then shake it.
Maji mazuri ikiwa kwa maji machafu itaondoa uchafu wote ule.
It is messed up with dirty things again. By the way, pour clean water into the water.
Ukiweka chafu inachafua tena. Ukichukua maji machafu
The same amount of water poured in is coming out of it.
ukitia kwenye maji masafi kwenye maji machafu itaondoa uchafu wote ule.
Okay? But still,
Unaona? Na
it will be dirty water. Then pour in the clean water again.
maji machafu yanabaki kuwa machafu tu, lakini ukitia maji mazuri masafi itatoa uchafu ule.
Continue to do this over and over again. Today, tomorrow, a year later.
Ukiweka chafu inachafuka, ukiweka safi inakuwa safi zaidi.
Then, how it's going to be? Finally, it will become clean and pure water.
Chukua maji masafi umwage kwenye mahali pachafu, leo, kesho, kesho kutwa itasafishwa.
No matter how much evil and untruth you have, if you keep on struggling against sin to the point of shedding blood, you can finally make it done, because there must be the end.
Wewe ni ujaribu kung'ang'ana uchafu wa moyo wako, pigana nao tu leo, kesho, kesho utaondoa. Lazima mwisho utafika uchafu wote utoke moyoni.
Right? Amen?
Amen.
Have you checked whether you cultivated your heart with the truth?
Hebu kwa hiyo angalia kama umekuza moyo wako kuwa katika kweli.
To cast away untruth from hearts and replace with the truth.
Ndio kwamba uondoe yasiyo kweli moyoni na uweke iliyo kweli.
We first have to cast away the obvious untruths, and then we have to cast away the evil in conscience and in our nature.
Lazima uondoe yaliyo kawaida, mabaya ondoa. Then yaliyo moyoni, mafikira mabaya uondoe, and then iliyo kwenye utu wa ndani uondoe.
Therefore, you don't have any time to waste if you really want to become God's worker who hears the Holy Spirit's voice clearly.
Hautakuwa na wakati wa kuharibu tena. Ukitaka kuwa mtumishi wa Mungu vizuri, Utangangana ndio kwamba usikie sauti ya Roho vizuri.
But by any chance, are you still at the stage where you haven't cast away obvious untruths like hatred, envy, jealousy, and falsehood?
Lakini inawezekana bado uko pale, tabia zako ziko wazi tu, chuki, wivu, kijicho, uongo ziko wazi tu.
In the next lecture, I will explain to you about how the truth and untruth in our heart play their part in hearing the voice of the Holy Spirit.
Sasa kwenye kipindi kijacho nitakuwa nawafundisha kuhusu kweli na isiyo kweli moyoni inakuwagaje kuzuia ama kubariki kusikia sauti ya Roho Mtakatifu.
Dear brothers and sisters in Christ, during the time of the judges, the Midianites once gave a hard time to Israel for 7 years.
Ndugu zanguni, nyakati za waamuzi, Judges, Wamidiani walisumbua Israeli kwa miaka 7.
At the end, they came to invade Israel along with Amalekites and sons of the East.
Mwisho walikuja kusumbua Israeli na kuwapiga vita, na walikuja Wamidiani, Wameliki na wana wengine wa mashariki.
They would come in number like locusts. Both they and their camels were innumerable.
Walikuja kama nzige, wao na ngamia zao walikuwa hawahesabiki. Alafu Gideon akakusanya watu 32,000 kuwa pamoja naye kama mwamuzi wao, wakapigana vita.
32,000 men gathered with Judge Gideon to fight with his enemy. But God said the number of the soldiers was too many, and those who were afraid were to go back home.
Mungu aliambia Gideon ya kwamba majeshi wale 32,000 ni wengi sana. Yeyote anayesikia naogopa arudi nyumbani.
So 22,000 men returned and only 10,000 left.
22,000 wakarudi nyumbani, wakabaki 10,000.
God's warfare is totally different from worldly affair.
Vita vya Mungu ni tofauti na vita vya dunia.
In this world, the more soldiers, the better, right?
Hapa duniani mkiwa na majeshi wengi mnashinda.
But 10 to 1 fight?
Lakini utapiganaje kama mna majeshi wengi?
Well, that's going to be a hard one, right?
Itakuwa ni vigumu majeshi wengi wakipigana majeshi wachache.
But God said, even these 10,000 were too many.
Mungu alisema hata hii 10,000 hii ilikuwa ni watu wengi kulingana na Mungu.
So he gave instructions to select certain soldiers.
Ndio akaambia Gideon achague watu kulingana na kanuni fulani.
He let Gideon choose the soldier by seeing how they drink the water.
Akamwambia Gideon apeleke mahali wakunywe maji, awatofautishe kulingana na vile watakunywa maji.
Finally, only those who let putting their hand to their mouth were selected.
Mwisho waliochota maji kwa mikono yao wakanywa ndio walichaguliwa watu 300.
The number was 300. God allowed them to defeat the Midianite army through these 300 men.
Mungu alibariki watu 300 wapige jeshi kubwa la Wamidiani. Watu 300 ndio walipigana Midiani yote.
Dear brothers and sisters, after those who were afraid left, only 10,000 men remained, and they were all volunteering to sacrifice themselves.
Ndugu zanguni, walioogopa walirudi kwanza, 10,000 ikabaki. Hawa walikuwa wamejitoa kufa kwa ajili ya kupigania nchi yao.
But even among these people, God selected just 300.
Lakini hata kama walikuwa wameshajitoa tayari, Mungu alichagua kati yao 300.
What was the standard to do it?
Kwani Mungu alitumia mizani gani?
It was whether they felt the will of God at the moment or not.
Kipimo gani? Kipimo ni walifeel mapenzi ya Mungu saa ile mioyoni mwao.
The 300 men drank the water in the same way as if they agreed to do it.
300 hii ni kama walikuwa wamekubaliana watakunywa maji aje. Ni kama walikuwa wamekubaliana ile vile walikunywa yale maji.
This was the result of receiving the inspiration from God.
Hivyo ndivyo inakuaga na himizo la Mungu.
So, you can see how brave and how wise and everything related are standards to be chosen, okay?
Kwa hivyo tazama jinsi ambayo kuchaguliwa na Mungu kuna kuanga kukamilifu na kwa hakika.
Many of you have volunteered to dedicate yourselves to the kingdom of God.
Kuna watu wengi hapa kanisani wamejitoa sana kutumika kwa ajili ya ufalme wa Mungu.
But God says there are those who are only workers and there are also workers of faith.
Lakini Mungu anasema kunao watumishi na kuna watumishi wa imani.
But those who can be sent to the spiritual warfare are the workers who can accurately receive the will of God and obey it.
Wale ambao wanaweza wakatumwa kupigana vita vya roho ni wale ambao wanaweza wakafeel mapenzi ya Mungu na kuyatii moja kwa moja.
In order to do this, you have to cast away the untruths from your heart.
Na ndio kwamba uweze kuwa mtumishi wa imani, lazima uondoe mambo yasiyo kweli kutoka moyoni mwako.
Only then can you become the true workers of faith who clearly hear the voice of the Holy Spirit and obey it.
Ndio utafikia kuwa mtumishi wa kweli wa imani, kwani utakuwa unasikia sauti ya Roho Mtakatifu vizuri na utatii.
May you become spiritual warriors who will lead the forthcoming spiritual warfare to victory.
Naomba kwamba ufikie kuwa mpiganaji vita vya roho na ukapigana vita vya roho na ukashinde katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo nimeomba.
In the name of our Lord Jesus Christ, I pray. Let's think over the message and pray together.
Tutafakari ujumbe huu na tuombe pamoja.
Hallelujah, Father God, thank you for your grace and love.
Haleluya. Baba Mungu, asante kwa neema na upendo wako.
I'm preaching about how to hear the voice and receive the inspiration and guidance of the Holy Spirit.
Nafundisha kuhusu sauti ya Roho Mtakatifu na kupokea himizo na mwongozo wa Roho Mtakatifu.
Please let our members understand it well and make it their spiritual bread, and let them become true sons and daughters guided by the Holy Spirit.
Bariki washiriki wetu wapate kuelewa vizuri, wapate mkate wa uzima ndani yake, wafikie kuwa wana wa Mungu na binti wa Mungu wa kweli wanaoongozwa na Roho Mtakatifu.
We can call God Abba Father only when we are guided by the Holy Spirit, the Spirit of God.
Ndio tuweze kumwita Mungu Abba Baba. Itawezekana hiyo tukiongozwa na Roho wa Mungu. Roho wa Mungu.
We can keep your commands only when we are guided by the Holy Spirit.
Tutaweza kushika amri zako vizuri wakati tutaongozwa na Roho Mtakatifu.
Father God, there are so many who feel frustrated, even with many years of Christian life.
Baba Mungu, kuna watu wengi ambao wanaishi maisha ya wasiwasi na hata akiwa wameishi miaka mingi ya Ukristo.
If we just obey, our Christian life will be easy and happy.
Lakini tukatii tu, Ukristo wetu utakuwa rahisi na wenye furaha.
But our thoughts, theories, experiences hinder us from living a happy Christian life.
Lakini shida ni mawazo yetu na ngome zetu, experience zetu zinatuzuia tusiwe na furaha ya maisha.
Father God, let them break all that down in this hour.
Baba Mungu, wasaidie wabomoe vyote hivi saa hii.
Father God, thank you.
Na tena asante.
Father God, thank you.
Baba Mungu, asante.
In the name of our Lord Jesus Christ, I pray.
Ni katika jina la Mwokozi wetu Bwana Yesu Kristo nimeomba.
Amen.
Amen.
Hallelujah. Almighty Father God of love, please lay your hands on all brothers and sisters receiving this prayer here in attendance. Lay your hands on all the members of the branch churches and local sanctuaries, and all the GCN TV viewers and Manmin TV viewers, and those who are watching via satellites, cables, and internet all over the world.
Plant faith in their hearts and drive out their negative thoughts and doubts. Let all the trials and afflictions leave them. By the fire of the Holy Spirit, from head to toe, scorch their sick and affected parts, including all cells, tissues, and nerves, all internal organs and intestines. Let the light of creation come upon them. In the name of the Lord Jesus Christ, I command the enemy devil and Satan, all diseases, germs and viruses, and infirmities go away. Let the light shine on them. Scorch their incurable and long-term diseases by the fire of the Holy Spirit. Burn all kinds of endemic and contagious diseases like malaria.
신종플루를 비롯한 모든 신종 질병과 변종은 물러가라.
Let all new and unknown diseases, including swine flu, depart from them. Be cleansed and made well.
깨끗함을 입을지어다. 감기, 기침, 열, 몸살, 독감 등 각종 유행성 질병도 다 물러가라.
All epidemic diseases, such as colds and fever, go away from them. Protect them, Father, from any kind of germs and viruses and bacteria.
어떠한 유행성 질병균도 틈타지 않게 지켜 주옵소서. 위암, 폐암, 간암, 유방암, 자궁암, 대장암, 피부암 등 각종 암과 에이즈, 백혈병, 뇌졸중, 고혈압, 저혈압, 심장병, 폐병, 위장병, 당뇨, 부인병, 피부병, 갑상선 질환과 모든 염증도 깨끗게 하여 주옵소서.
Heal them of all kinds of cancers, stomach cancer, lung cancer, liver cancer, breast cancer, womb cancer, intestinal cancer, and all other diseases like AIDS, leukemia, cerebral apoplexy, high blood pressure, low blood pressure, heart disease, lung disease, diabetes, women's disease, thyroid diseases, and all inflammations. Let them be made whole from the polio, stroke, arthritis, herniated discs, and many others.
소아마비, 중풍, 관절염, 디스크도 온전케 하여 주옵소서.
Let all kinds of pains disappear from them, like back pain, headache, and neuralgia.
요통, 두통, 신경통을 비롯한 모든 통증은 사라질지어다.
Set them free from epilepsy, autism, depression, neurosis, and all other mental diseases.
간질, 자폐증, 우울증, 조울증, 노이로제 등 모든 정신질환도 물러가라.
Loosen them from all kinds of paralysis and let them get up, walk, and jump.
모든 마비된 것도 풀어주고 일어나 걷고 뛸지어다. 눈도 잘 보이게 하옵시고 귀도 잘 들리게 하여 주옵소서.
Let them regain good eyesight and restore good hearing. Let the blind open their eyes, let the deaf come to hear, and let the mute begin to speak.
소경은 눈을 뜨고 귀머거리는 들으며 벙어리는 말할지어다. 각종 사고 후유증도 깨끗게 하시고 부러진 뼈도 붙여 주옵소서.
Heal accidents after effects. Restore their ruptured and broken bones.
화상 입은 것도 온전케 하옵시고 화기염 물러가라.
Restore them from burns and let the heat and burning sensation go away from them.
열도 물러가라. 아버지 흉터 나지 않게 역사해 주시기 원합니다.
Father, let there be no scars left.
마약을 비롯하여 각종 약물과 독극물 중독도 깨끗함을 입을지어다.
Be cleansed from all kinds of drug addictions and poisoning.
죽은 신경과 세포가 살아나며 죽은 자도 살아나게 하여 주옵소서.
Father, regenerate dead nerves, tissues, and cells, and bring the dead back to life.
잉태의 축복도 주시기를 원합니다.
Bless them to conceive a baby.
잉태의 축복을 받으라.
Father, please give them blessing to conceive a baby.
예수 그리스도의 이름으로 명하노니 원수마귀 사단아, 하늘 공중 권세 잡은 악의 영들아 물러가라.
In the name of Jesus Christ, I command the enemy devil and Satan, the ruler of the air, the evil forces and their servants, go away from them.
그 사자들도 물러갈지니라.
Go away, evil spirits, unclean spirits, deceiving spirits, spirits of falsehood, separating spirits, and all forces of darkness.
이 땅의 악한 영, 더러운 영, 거짓되고 간사한 영, 이간질하고 미혹하는 모든 어둠들 물러가라.
Loosen all bonds of wickedness and darkness, and go away from them.
모든 흉악의 결박을 풀리고 어둠아 물러가라.
Let the light shine on them.
빛이여 임하라. 아버지 하나님, 부르짖어 기도할 수 있는 능력을 주시고 죄를 버리고 성결될 수 있는 능력을 주옵소서.
Father God, give them strength to cry out in prayer and empower them with the power to cast off sins and become sanctified.
영혼이 잘됨 같이 범사에 잘되게 하시고 가정의 복음화도 이루어 주시기를 원합니다.
Let them be in good health as their soul becomes prosperous, and let their family be evangelized.
한 주간도 모든 사고와 재앙으로부터 지켜주시고 불통이 없는 형통한 삶을 살 수 있도록 축복해 주옵소서.
Protect them from all kinds of accidents and disasters, and bless them to lead a successful and prosperous life in everything.
성령의 불담으로 천군 천사와 주님의 불꽃 같은 눈동자로 모든 하나님의 자녀들과 가정, 일터, 사업터를 지켜주시기를 원합니다.
Please protect your children, their homes and business, and their work with the fiery hedge of the Holy Spirit, with heavenly hosts and angels, and with your blazing eyes. Give students wisdom and understanding, and fill their hearts with more passion and desire for study.
학생들에게 지혜와 명철을 더하시고 공부할 수 있는 뜨거운 마음과 열정 갖고 하여 주옵소서. 마음과 생각을 세상에 빼앗기지 않도록 지키시고 하나님을 뜨겁게 사랑하는 학생들로 축복하여 주옵소서.
Keep their hearts and minds from worldly things and plant into their hearts more fervent love for God.
하나님의 자녀들이 먹으나 마시나 입으나 무엇을 하든지 하나님 앞에 영광 돌리는 삶이 되게 축복하여 주시기를 원합니다.
Bless your children and let them give glory to you in everything they do, whether they eat or drink or whatever they may do.
나는 하나님을 만났노라, 체험했노라, 응답 받았노라, 축복받았노라 간증하는 입술이 되게 역사하여 주옵소서.
Let them confess and testify to the living God, I have met and experienced God and received His answers and blessings.
아버지 하나님 감사합니다.
Father God, thank you.
홀로 영광 받으소서.
Let all glory be to you alone.
우리 주 예수 그리스도의 이름으로 기도하옵나이다.
In the name of our Lord Jesus Christ, I pray. Amen.
아멘.